Ambapo kamati ya kitaifa ya mchezo wa riadha ya wanaoishi na ulemavu imekamilisha rasmi hii leo mchakato wa kusaka kikosi kitakachowakilisha Kenya mwaka huu katika mashindano ya kimataifa ya Mwanaspoti Wetu. Evans Auma anazamia zaidi taarifa hii.
Sakasaka za kusaka kikosi kitakachowakilisha Kenya katika mashindano ya michezo ya wanaoishi na ulemavu mwaka huu hatimaye imefikia kikomo hii leo katika uwanja wa michezo kwenye Chuo Kikuu cha Kenyatta.
This championship will be used to select athletes who will be representing the country in various international events. The first one being the FAZA Dubai Grand Prix from the 6th of February to the 14th of February next month.
Baada ya mchakato huu, hatua inayofuatia ni kwa kikosi hiki kuingia kambini kupasha moto misuli kabla ya kujitosa uwanjani Aprili mwaka huu kwa kibarua chao cha kwanza.
There's a team that will be joining the camp from tomorrow. The team that will be participating in the Dubai Grand Prix will join camp tomorrow because we were waiting for this event so that we can select athletes to join the camp. So they'll join the National Residential Training Camp from tomorrow up to the 5th when the team will depart for Dubai.
Kikosi hiki kinachojivunia huduma za wanariadha wazoefu na chipukizi kina matumaini kuwa mfumo huu wa ushirikiano wa wanariadha wazoefu na wachanga utachangia pakubwa kuimarisha viwango na kuinua mchezo wa riadha nchini na kuweka Kenya mstari wa mbele kwenye rubaa ya kimataifa.
So what is important is we start preparing for LA 2028 now, and I'm sure come LA we'll have a better performance. But we did well in Paris, we don't have any regrets.
Kwa rais wa kamati ya kitaifa ya riadha wanaoishi na ulemavu nchini Ronald Milare, cha msingi ni kusahau yaliyopita na kutafakari safari iliyoko mbele yao. Auma Evans, runinga ya KU,